Tuko na hasira kama Wajaluo juu Wajaluo wamebaki kipofu.
So this is the current situation in Karen.
Washaingia huko ndani? Are you kidding me?
This is the current situation in Kenya right now. We have just lost the good leader, the big leader in Kenya, known as Raila Amolo Odinga. Baba.
Wan kaka jo Kisumu kendo wa jo Gen Z
Ongea Kiswahili ama Kiswahili.
Sisi kama ma Gen Z hatujafurahia kenye imefanyika leo. Tumemiss baba. Baba
Let the president, hata sahii tunashangaa mpaka saa hii inaelekea saa 7, bendera bado haijateremshwa nusu mlingoti. Kwa nini? Kwa nini?
Basi ni maoni tu ya wakazi wa Kibra hapa katika eneo la Kamukunji.
Hii maneno ya baba Raila wewe hujasema hii baba maneno ya baba.
Ruto, Raila akikufa, hata wewe ukufe. Hey. Kama utabaki hai na Raila akufe, tunakukujia. Hatuogopi.
Because I had planned really to talk with you, lakini kwa sababu mambo imetokea na ni maneno mabaya na kabla Lusaka haja kuongea tutasimama. Imetokea tu, hata ianaunsiwe kesho, imetokea na ni maneno magumu, ya maajabu ya wale walikuwa wakiomba kwamba ifanyike hivyo, mimi naweza sema wamefaulu, lakini kwa Mungu hawajawahi faulu wale watu, ni maadui ya Kenya. Sasa ndio umeona nimestuka kiwango hii, nimestuka sana. So jambo ambalo nataka niseme ni mjipe moyo, nataka mjipe moyo na mjue kwamba hiyo ndio barabara.
Raila is up and about. He was a bit indisposed, but he has gone like everybody else. Of course, every human being gets sick at one time or another, but it was not any serious sickness. It was just a bit of illness which was treated quickly and went, and he's up and about. He's just recuperating. He's no longer getting any treatment. He's just recuperating, resting. Very soon, as I said, you are going to see him up and about in the streets of Nairobi or Kenya. You'll see him everywhere.
May his soul rest in eternal peace. May God comfort his family. May God bless Kenya. I thank you.